Katika hali unajua new season watu bado wana negotiate maneno yao.
Mm.
Yanga wakakuja wakanipatia offer, kaambia I think hamjafika mahali pe mimi nataka, ili ni renew contract itabidi mu up your game.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Simba naye wakasweep in, wakaniambia wewe umetaka rafiki yako akuje huku, eh? Na huyu rafiki yako tumeona video zake, tulienda session moja, walituiba usiku fulani, tukaenda tukawaonyesha mavideo.
Mm.
Naambia huyu mchezaji mwenye umetuletea ni mzuri sana, na ili asettle in vizuri itabidi wewe ukuje naye Simba ndio irahisishe kusettle in.
Eh. Na hey. Sacrifice wewe. Mm.
Kaambia mimi na contract na wale majamaa, unajua ni maasidi wenyu.
Mm.
Sasa nimebakisha miezi 6 na walikuwa wamenipatia offer. So nikaquote yenye Yanga walikuwa wamenipea, nikaquote juu kidogo.
Kaongeza. Eh.
Wakasema hamna shida, sisi hata tuongeze kiasi fulani ya amount.
Eh. Eh. Ya, hey. Au singoji mimi bana.
Hapo Ford akaniambia bro, hii ni pesa hii watu wanataka kutupatia.
Mm.
Naambia yeah, watu wako that serious.
Eh. Mm.
Ford akapigwa chebezi yangu, mimi nikapigwa yangu, kesho yake asubuhi runinga zote.
Mm.
Baraza kahamia Simba na kaleta kifaa. Unajua sasa bado jina ya Echesa bado haijanini.
Kaleta kifaa.
Kaleta kifaa, kaleta jembe.
Wana misemo.
Yaani sasa zile gazeti 12 za Ebonia alikuwa ananunuaga, hata mimi nikanunua.
Mm. So,
Kila gazeti na headline yake.
Mm.
So tukamove naye Simba, na hapo Simba mashallah mambo ikaenda ikashika.
Mm.
Tukakuwa na timu nzuri, tukapata kina Okwi, kina Mgosi, kina yani tulikuwa tu kina Kaseja, yani tulikuwa tu na timu tu mzuri.
Mm. Mm.
Na hiyo season vitu zikafunguka, tukapush team ikaenda unbeaten season mzima.
Inajielewa. Mm. Mm.
Lakini vitu ya niliona ndani ya huko,
Mm.